Mambo vipi? The big news here ni kwamba Facebook Messenger imeleta update yake mpya kabisa, na update hii imekuja katika sehemu ya kamera, kwamba katika sehemu ya kamera wameleta features nyingi sana. Feature mojawapo kubwa ni kama Christmas themes, kwamba unapata effects zile zote za msimu huu wa Christmas. Vile vile wanasema kwamba kamera hii iko faster, ni nyepesi na unaweza kupata vitu vingi sana ambavyo vitakufurahisha, tofauti na Facebook Messenger ambayo ilikuwa imepita update yake ya nyuma. Kwamba camera button yake kwa sasa hivi kwamba imekuja na vitu vingi. Vitu vimojawapo ni kwamba ni feature ambayo imekuja ni ya AR effects. AR effect ni sawa na 3D effect, kwamba unapata real time filter kama zile ambazo tumeweza kuziona katika Snapchat. Kwamba real time filter ni zile filter ambazo unaweza kuzitumia pindi pale unapokuwa na rekodi tukio lako kwa muda ule ule. Na kitu kingine ambacho nimekuja navyo katika hii update mpya ya Facebook Messenger ni kwamba kuna stickers nyingi ambazo unaweza kuziweka katika video yako, frames na emojis ambazo zimekuwa ni nyingi zaidi, tofauti na Facebook Messenger ambayo tulikuwa tumeshaizoea. Kwa hiyo inaweza kuwa ni update kubwa sana na watumiaji wengi wanaweza wakapendezeshwa nayo. Ila kitu kikubwa ni kwamba update hii imetangazwa jana na kampuni ya Facebook yenyewe, mtandao wa Facebook wenyewe, ila bado hawajasema release date yake ni lini. Kwa hiyo as soon kwamba endelea kuupdate Facebook Messenger yako katika Play Store yako au katika store yako, nazungumzia store yako ya Android au store yako ya iOS, ili kuweza kuifaidi na kuweza kuipata app hii ikiwa katika update nzuri zaidi ambayo inaweza kukufanya kwamba ukafurahia na ukaweza kuenjoy katika msimu huu wa sikukuu wa Christmas pamoja na mwaka mpya, kutokana na feature zake ambazo zilikuwa zimeletwa. Na vile.